Baada ya kupata kibali cha ajira, Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa tangazo kwa wahitimu mbalimbali wa ualimu na kada za afya kuwasilisha maombi ya kazi kupitia mfumo wa kielektroniki wa kupokea na kuchakata maombi ya ajira. Mchakato wa uchambuzi wa maombi ya ajira ya kada za afya na ualimu ulizingatia utaratibu ufuatao. Kwanza, ilihusisha uchambuzi wa moja kwa moja kutoka kwenye mfumo wa maombi. Mfumo huu umewezesha waombaji wote wenye sifa kupata ajira kwa haki na usawa kama yalivyo maelekezo ya Rais wa Serikali ya Awamu ya Sita, mpendwa wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba Watanzania wote wenye sifa wapate ajira bila upendeleo. Jambo hili tumelizingatia kwa uaminifu mkubwa kama Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyotuagiza. Hivyo mfumo huu uliwachuja waombaji awali kwa kuzingatia mahitaji ya kibali cha ajira kilichotolewa, ukamilifu wa viambata vilivyohitajika kwa mwombaji na mwaka wa kuhitimu waombaji. Kwa upande wa kada ya afya, waombaji wenye sifa waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo vya kazi ni 6876, wanawake ni 3217 sawa na asilimia 46.8 na wanaume ni 3659 sawa na asilimia 53.2. Kwa upande wa kada za ualimu, waombaji wenye sifa waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo vya kazi kama kibali kilivyotutaka ni 9800, ambapo jumla ya walimu 5000 wamepangwa shule za msingi na walimu 4800 shule za sekondari, wakiwemo walimu wenye ulemavu wa shule za msingi na sekondari 261. Kati ya walimu 5000 wa shule za msingi, wanawake ni 2353 sawa na asilimia 47.06 na wanaume ni 2647 sawa na asilimia 52.94. Kwa upande wa walimu 4800 wa shule za sekondari, wanawake ni 1289 sawa na asilimia 26.85 na wanaume ni 3511 sawa na asilimia 73.15.
TAMISEMI tunatekeleza.